Mimi niseme kitu kimoja tu. Kwa nini leo tunaadhimisha au tuna kongamano hili la kumwenzi Mzee Abeid Amani Karume? Mimi leo sitaki kusema sana kwa sababu si mtu wa mada, lakini kama kuna kielelezo kinabaki katika bara la Afrika ni kitendo ambacho walichokifanya waasisi wetu hawa. Nikukumbusheni kidogo tu kwenye historia ndogo tu. Mwaka 1957 nchi ya Ghana ilipata uhuru chini ya Dr. Kwame Nkrumah. Mwaka 1958 Dr. Kwame Nkrumah akawaalika viongozi wote wa vyama vya ukombozi barani Afrika pale Accra, Ghana. Mkutano ule, moja kati ya maazimio yake muhimu na ndiyo mpaka leo linaishi kama ni kielelezo cha umoja wa Afrika, walikubaliana wazee wetu wale kwamba tugombanie nchi zetu zijitawale, lakini zikishajitawala ziungane. Walijaribu Ghana, Gambia, walishindwa, lakini vyama vyetu kwa wakati ule TANU na Afro Shirazi waliweza kupitia serikali zao. Kama mnavyokumbuka, TANU ilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954, lakini ASP ilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957. Walielekeza serikali zao zikaungana, na mpaka leo ndio kielelezo pekee Afrika tumetimiza miaka 59 ya muungano wetu, na ndio tunu pekee kwa bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo si ukumbi wangu, nilitaka niwakumbushe tu wana kongamano, wazee hawa watakuja kutoa vitu vingi, na hii inaendelea kuishi ndani ya bara la Afrika. Hawa watu hawataweza kusaulika. Hiyo michango walifanya nini, watu wa mada atakuja. Baada ya kusema hayo, nikushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana.